Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, I normally talk about Kenyan politics and everything that is happening across the world. But today, allow me to talk about the story of Connie Githiji, the girl mwenye anasemekana aliruka from sixth floor to ground floor kule Kileleshwa kwa Airbnb. And remember, the suspect alishikwa akaekwa Kileleshwa police station up to now as we talk. So kumekuanga na so many story about this lady. Some of the people walikuwa wana accuse this lady na kusema ilikuwa ni kifo ya kujitakia, cause how come ali travel all the way from Murang'a to Kileleshwa just to throw herself kutoka sixth floor mpaka ground floor? But again, remember, the suspect wa hii story yote ni one guy mwenye already ako na kesi ya rape outside here. So huyu msee amekuwa akitembea na kesi ya rape, and some other girls pia wamejitokeza na kusema this man ni kama huwanga anaji involve na money rituals or something yenye ina relate to rituals, cause even his friends inakaa pia huwanga wana participate kwa this kind of deals. So kama kawaida, the DCI walikuwa wanachunguza hii kesi after the lady, I'm talking about Connie Githiji, kujirusha kutoka sixth floor. So postmortem imeenda ikafanyika and imesemekana kuwa the lady hakukufa cause ya kujirusha kutoka sixth floor. The lady alikufa kwa sababu alikuwa amevunjwa mguu, then alikuwa amevunjwa mikono, and also one of his lungs ilikuwa ina hang cause alikuwa amepigwa vibaya sana before ajirushe kutoka sixth floor. And kwa one of the CCTV yenye ilitolewa before akufe, alionekana akienda kuomba usaidizi kwa one of the security guards, and the security guard guy maybe alijua huyu dem amelewa. So after huyu dem ameenda kwa watchie, alionekana ni kama ako tipsy, hajielewi, so the watchman hangeelewa kitu yenye ilikuwa inaendelea. And hiyo ndio the last time tuliona Connie before ajirushe kutoka sixth floor mpaka ground floor huko Kileleshwa. The suspect alikuwa ametumia kitu kama maybe nyundo kumgonga. You know, kitu kama nyundo pekee ndio inakuanga easily available, and hiyo ndio kitu maybe unaweza beba kwa bag comfortably uingie nayo Airbnb. Maybe ukibeba panga inaweza onekana, and maybe ukibeba rungu inaweza onekana rahisi. So msee ni kama alibeba nyundo, and hiyo ndio kitu alitumia kuhit huyu dem, akamvunja mguu, mkono, and also akampigia kwa lungs ndio azime mapema. And the end game of it all hatuwezi jua ilikuwa ni gani, and it's not the first time tunasikia cases kama hizi. Si lazima hata uende kwa Airbnb ndio mtu akuumize, cause unaweza tulia at home, your lover maybe akudunge kisu or your lover akufanyie vitu mbaya. And hizi ni some cases zenye tumekuwa tukisikiza time and again. Imekuwa ni kama ni pattern zimekuwa zikirepeat in different places, but hakuna kitu inafanyika. But many people huwanga wanalaumu tu girl child kwa sababu wanaona girl child anakuanga so greedy when it comes to money. We know that some things pia poverty inachangia and everyone is trying to survive, but tusichukue situation kama hii kuekelea do, ama tusichukue situation kama hii kulaumu tu one person, yet the suspect ako hapo na the suspect alichangia mtu kufa somewhere. It's high time to protect our sisters. It's high time to protect our lovers, cause the society imechange, imekuwa something else. Kila mtu amekuwa mnyama manze, mpaka hakuna mtu mwenye unaweza trust. Your best friend today anaweza kuwa your enemy tomorrow. Your lover today, tomorrow anaweza change na akuwe something else. So ukisuspect mtu wako maybe ameanza kuchange mood ama ameanza kuchange the way ana behave, the best thing ni kustep out. The best thing ni kwenda even without telling him place unaenda, because the current state of our society inaendelea kuworsen day by day. But mauaji ikifanyika, watalaumu tu girl child wakisema ni do ilimpeleka huko. Usiwahi tamani life yenye huwezi imaintain. Usiwahi kubali mtu akusupport akuweke place yenye wewe peke yako huwezi jimaintain.